Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika YouTube channel yetu. Mtazamaji, muda huu tunaangazia habari kuhusiana na maandamano yanayofanywa siku ya leo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024 hapa jijini Dar es Salaam katika maeneo yote ya jiji la Dar. Na tayari viongozi wa chama cha Chadema kwa kushirikiana na wafuasi wake wameshaanza kufanya maandamano hayo pindi ilipotimia saa 3 kamili majira ya asubuhi. Sasa habari kubwa ni kuhusiana na Bashiru Ally aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kushiriki maandamano hayo ya chama cha Chadema. Je, ni kweli Bashiru Ally ameshiriki ama anashiriki shughuli hiyo ya maandamano ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili tuweze kupata kujua undani wa habari hii ama kuangazia habari hii kwa kina kuhusiana na Bashiru Ally aliyewahi kuhudumu katika serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa sana John Joseph Pombe Magufuli ambaye kwa sasa ni mbunge, kushiriki maandamano ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yanafanyika siku ya leo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024. Lakini kabla tujakwenda mbali zaidi, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha ya kwamba una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa mbalimbali, habari mbalimbali na matukio mbalimbali kutokea pande zote za dunia. Siku ya jana kabla ya siku ya leo ya maandamano, yani namaanisha tarehe 23 jana ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2023, ex-mayor, yani meya mstaafu wa Ubungo, hapa namzungumzia Boniface Jacob, katika kuposti maandalizi ya maandamano ama alipokuwa akiposti maandalizi ya maandamano, aliweza kuposti pia na picha ya Bashiru Ally akiwa anatabasamu ama anacheka, akiwa amevalia mavazi aina ndani shati la blue na nje ni mkoti mweusi. Huyu ni Bashiru Ally aliyepostiwa na ex mayor, yani meya mstaafu wa Ubungo Boniface Jacob, kwamba Boniface Jacob katika tarehe 23 alipokuwa akiposti jinsi ambavyo Chadema wanajiandaa kufanya maandamano, posti za hapa na pale, kisha ikafikia hatua akamposti Bashiru Ally aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia anahudumu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na ameshiriki katika shughuli mbalimbali za kiserikali. Huyu Bashiru Ally ni miongoni mwa viongozi wanaopendwa na kukubalika sana ama kukubaliwa sana na wananchi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kulingana na falsafa zake na jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi kwa uzalendo mkubwa katika taifa la Tanzania. Sasa Boniface Jacob, meya mstaafu wa Ubungo, katika kuposti posti zake hizo siku ya jana, siku ya maandalizi ya maandamano, yani akiposti maandalizi ya maandamano siku ya leo, Akamposti Bashiru kisha akaandika maneno yafuatayo: kesho atakuwepo katika maandamano yetu.
Hasa baada ya jamaa huyu Boniface Jacob, meya mstaafu wa Ubungo, kuposti kwamba Bashiru atakuwepo kwenye maandamano, jambo hili liliweza kuzua ama kutengeneza hisia mseto miongoni mwa wananchi, lakini pia kuibua mijadala na maswali mazito kunako sehemu mbalimbali na mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia hasa watu waliweza kujikunja hapa kupitia posti hii ya Boniface Jacob ambaye ni meya mstaafu wa Ubungo na kuandika maoni yao kuhusiana hiki ambacho Boniface Jacob amekichapisha kwamba tarehe 24 Bashiru Ali atakuwepo katika maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo tayari yameshaanza kufanyika hivi sasa. Sasa tukiangazia maoni, kunaye mmoja hapa anatoa maoni yake hapa kupitia posti hii ya Boniface Jacob aliyomposti Bashiru Ali na kusema ya kwamba atakuwepo katika maandamano siku ya leo ya tarehe 24. Kuna mmoja hapa anasema, nimeliona bango lake limetengenezwa hapa kibanda cha mkaa Mbezi, limeandikwa nisamehe Warioba, nimerudi kupigania uhai wa nchi. Lakini pia kuna yeye mwingine hapa anasema, ila Chadema wa binafsi sana, kwa hiyo sisi wa mikoani inakuwaje sasa kuhusu huko kuandamana au kero zetu mtazipataje sasa? Anyway, watoe ajira kubwa hao, waambie kabisa ajira, walimu tunajitolea alafu hatuajiriwi, waache. Lakini pia kuna yeye mwingine hapa, yeye anasema kuna siku nimekutana naye posta, alinisalimia kama ananijua vile, siasa ilimtoa utu wake. Lakini pia kuna yeye mwingine hapa, yeye anasema mimi naunga mkono na kuwapongeza kuweza kutumia haki yenu kidemokrasia. Mkinikuta barabarani tutaungana, maana kautamaduni haka nchini kamekuwa adimu na kuonekana hatia. Tukumbushane yote haya yanafanyika chini ya ujenzi mzuri wa demokrasia ya Rais Samia. Magufuli aliwazuiaga. Lakini pia kunaye mwingine anasema akiandamana kesho basi next week ma CCM yatasema sio raia. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema ikitokea basi nitaamini ni mzalendo pekee aliyebaki na yuko haki ukimtoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema nitakuwa wa mwisho kuamini maandamano yenu kwamba mmeandaa kwelikweli, mnaendeleza michezo ile ile ya kuwahadaa Watanzania. Tuombee kusitokee mtu mwenye maslahi ya pembeni akataka kunufaika na hiyo fursa ya halaiki barabarani. Haya ni baadhi tu ya maoni ya wananchi kufuatia kile ambacho Boniface Jacob, meya mstaafu wa Ubungo, kuwa amechapisha ya kwamba siku ya leo Bwana Bashiru Ali atakuwepo katika maandamano yanayofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Je, mtazamaji wangu, unahisi ya kwamba Bashiru Ali ni kweli Bashiru Ali anaweza kuwepo katika siku hii ya leo ya maandamano? Hebu share maoni yako na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.